Hii siyo mashine ya kuranda mbao, bali ni kifaa maalum cha matibabu kinachotumika kukatia plasta ngumu maarufu kama POP iliyofungwa kwenye mguu wa mtoto mwenye tatizo la mguu kifundo wakati akipatiwa matibabu ya kunyoshwa kwa miguu hiyo. Huyu ni miongoni mwa watoto wengi nchini wanaokabiliwa na tatizo la mguu kifundo, ambao baadhi yao kutokana na jamii kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu tatizo hilo wanaishia kuwa walemavu wa kudumu bila ya kupata matibabu yoyote. Hebu tuanzie hapa. Je, unajua mguu kifundo ni nini? Daktari Serafin Mushi, ambaye ni mkuu wa idara ya tiba ya viungo kwenye hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, anafafanua kuhusu maana ya tatizo hilo.
Mguu kifundo mfano halisi kama huu mguu. Hii ni sample ya mtoto imetengenezwa kama mdoli, unakuwa nyayo inageukia juu. Nyayo inakuwa inageukia juu hii nyayo. Baadaye nyayo ukanyaga vizuri hivi inakuwa inageuka inatazamia juu, kifundo inageuka juu. Kwa hiyo kuna vimfupa hapa vinakuwa vimeathirika, vinakuwa vimekaa sio sehemu yake. Kwa hiyo unakuta inageukia juu na misuli unakuta nayo ishaathirika nayo. Kwa hiyo inavutika na kaa tofauti.
Kimsingi tatizo la mguu kifundo mtoto huzaliwa nalo kutoka tumboni mwa mama yake mzazi.
Kiukweli ndio nilibeba mimba, lakini sikujua kama nitakuja kuzaa mtoto wa namna hii, ila ilitokea tu nilivyojifungua ndipo nilionyeshwa, nikaambiwa kwamba nije rufaa huku nije nipate matibabu.
Baadhi ya wazazi hukata tamaa ya kuwafikisha watoto wao wenye tatizo la mguu kifundo kwa wataalamu wa afya, wakidhani kuwa hakuna tiba.
Tiba ipo nzuri, na tiba yenyewe tunaanza na POP. Tunachukua mguu tunafunga POP hadi juu. Kuna procedure tunarudisha kwenye position yake. Na ikisharudi kwenye position yake kama hivi, inabakia kuna operation ndogo, yani minor procedure ya kukata. Kuna mshipa mmoja mdogo hapa nyuma tunaukataga. Kwa hiyo ukiukata ndio tunarudisha tena kwenye hali yake. Tunaweka mguu kwenye kunyooka juu. Wiki tatu anakaa na POP, kidonda kinapona pale. Na wakati mguu umekuja kwa juu hivi. Baada hapo sasa tunafungua ile POP tena nakuja. Tunaanza procedure ya kiatu. Hapo tunasema mguu umepona. Sasa kiatu kazi yake kubwa, kiatu mfano wake kama hiki. Inaitwa FABU, abduction foot. Hiki hapa. Kwa mtoto anakivaa. Aidha ana mguu mmoja umepata shida au miwili. Kwa anavaa miguu yote miwili, kinatanua mguu wake. Kwa hiyo anaanza kwanza kukivaa ndani ya kwa miezi mitatu. Asubuhi na usiku analala nacho. Baada ya muda, baada ya miezi mitatu kishapita, anavaa usiku tu. Hiyo usiku tu akata kulala tu pale. Kwa wakati kulala anatakiwa avae mtoto kwa muda wa miaka 4 hadi 5.
Je, nini madhara ya mtoto mwenye mguu kifundo kutopatiwa matibabu husika?
Kwa hiyo asipotibiwa mtoto sasa hapa, mwisho wa siku unakuta mguu anatembelea juu ya nyayo. Baada ya kukanyagia mguu akitembea hivi, unakuta mguu unageuka anatembea juu ya nyayo. Na uhakika mtako mshaona hata watu wazima wakubwa wakitembea miguu imekanyagia kwenye nyayo. Hiyo ndiyo mguu kifundo. Kwa hiyo kinachoathirika sana ni nyayo, sio goti wala kinyonga, ni nyayo, kwenye nyayo pale. Inakuwa inageukia pasipo position yake ile. Hiyo ndio maana mguu kifundo halisi.
Tumesikia tiba ya mguu kifundo ipo. Maelezo ya Daktari Mushi yanathibitishwa na kauli za ushuhuda kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamepona baada ya kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Nawaeleza wananchi wenzangu, mtoto akitokea amezaliwa ana ulemavu, wamlete hospitali, anatibika na anakuwa mzima, wala wasiogope, tiba zipo.
Nawaambia waje kwa sababu mimi sikutegemea kwamba mtoto wangu atapona, lakini nilipokuja huku nikaona matunda yanaelekea vizuri na mtoto wangu tayari ameanza kutembea. Alikuwa anashindwa kutembea, anatembelea mananili, alikuwa anapiga magoti ndo anatembea, alikuwa anatambaa na kupiga magoti. Lakini nilipoanza kuja huku walimshughulikia, walipomshughulikia basi miguu ikaanza kunyooka mpaka hivi anatembea.
Nilipata matibabu ndio, alifungwa POP kama 6, lakini mwisho wa siku wakaona mguu umekaa sawa, ndipo wakanipa kiatu hiki. Hapa nina wiki moja tu toka nimeanza kumvalisha.
Kauli hizi ni ishara kuwa tatizo la mguu kifundo linatibika. Hivyo zama hizi sio zile nyakati za kuwaacha watoto wenye tatizo hili kuishi bila ya matibabu na hatimaye kuwa walemavu wa viungo. Endelea kutufuatilia makala zetu nyingine za afya hapa hapa MbeyaYetuOnlineTV.